الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم جميعا ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم فلنكن على جادتهم وإن أبطأنا المسير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutba yetu ya Ijumaa ya leo tutahusiana juu ya unwani falinakun ala jaddatihim wa in abta'ana almasir, tuwe katika malengo yao, katika makusudio yao, hata kama tutachelewa kufika. Ndugu zangu katika imani, na maneno haya yanawakusudia waja wema walopita. Twatakikana na sisi tuwe katika darbihim, katika safari yao, hata kama sisi tutachelewa kufika, lakini tufuate menendo walioipita wao. Ndugu zangu katika iman, indama arsala Yazdajarda malikul Furus yastanjidu bimaliki Sin, mfalme wa Ufaransa Yazdajarda wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja amemtaka mfalme wa China wakati huo ampatie nguvu juu ya kuwashambulia na kuwapiga vita Waislamu. Akataka madad ala maliki Sin, akataka nguvu, aongezewe nguvu kwa mfalme wa China wa zama hizo. Wa dhakara lahu almuslimin wa baadhi awsafihim, akamtajia nguvu ninayohitajia mimi ni kuwapiga vita Waislamu, lakini sifa za hao Waislamu akamtajia baadhi ya zile sifa. Miongoni mwa sifa alizozitaja, faqala, akasema hao ninayetaka kuwapiga vita unasun qalilun, ni watu wachache sana, lakini pia la yanamuna billail, hawalali usiku, wanakesha katika ibada. Wala yakuluna binnahar, na hawali mchana, wanafunga daima, siku zote wako katika saumu. Lakini pia shaghitha ruusuhum, vichwa vyao hata kunyoa hawanyoi, hawamiliki hata kiwembe cha kunyolea nywele zao za kichwani, nywele zao zimetawanyika tawanyika. Lakini baliyatun thiyabuhum, nguo zao zimechoka.
Nguo zao zimechanika chanika, nguo zao zina viraka, na wala kamwe si watu wa kutamanika. Hata ukiwatizama ni watu unawadharau. Lakini ndio hawa wanaonifanya mimi nisilale usiku wote na nisipumzike mchana wote, na hangaika ni vipi nitaweza kuwashinda watu hawa na hali zao duni namna hii. Faajabahu maliku Sin, mfalme wa China akamjibu akamwambia, ni kweli umenitaka nikupe msaada juu ya hawa watu uliowataja sifa zao. Fa innahu yumkinuni an ab'atha ilayka jayshan awwaluhu fi manabiti zaitun wa akhiruhu fi Sin. Mimi nina uwezo wa kukutumia jeshi, tena jeshi ambalo ni kubwa, mwanzo wake lianzia katika manabiti zaitun, yani fi Sham. Jeshi ambalo linaanzia Shamu ndiyo mwanzo, lakini linamalizikia China ndiyo mwisho wake. Nina uwezo wa kukutumia jeshi kubwa namna hii. Lakini sasa in kana haulai alqaumi kama taqul, kama hawa watu sifa zao ndio hizi ulizonieleza na umeshindwa kuwashinda watu hawa na sifa zao ndo hizi, basi fa innahu la yaqumu lahum ahlul ardh, hawa watu hawatoshindwa na yoyote katika watu wa ardhini, hawatoshindwa. Kama ni ushindi wameshajipatia. La yaqumu lahum ahlul ardh, hawatoshindwa na yoyote katika viumbe wa ardhini. Kilichopo sasa, fa ara laka an tusalihahum wa ta'isha fi dhillihim wa ta'mana fi adlihim, na kutakia tu ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, antusalihahum, ishi na wao kwa wema, ishi na wao kwa wema, hilo la kwanza. La pili, wa antaisha fi dhillihim, uishi ukiwa chini yao, yani kubali kuwa chini ya hao watu. Jambo la tatu, watamana fi adlihim, wao watu ni waadilifu, utapata amani kupitia uadilifu wao. Kwa hiyo kubaliana na hayo mambo. Kwanza kabisa, ishi na wao kwa wema, hawatakubughudhi, hawatakupiga, hawatakuudhi. Pili, hakikisha unaishi ukiwa chini yao. Lakini tatu, hakikisha wale ni waadilifu, hawatakudhulumu. Ishi na wao kwa uadilifu, watakupa haki zao zako zote, watakutendea haki zako zote. Hawa ndio watu walosifiwa na mfalme wa China wa zama hizo, akiwa Yazdajarda malikul Fursi yuridu minhu almadad. Yazdajarda mfalme wa Ufaransa anahitajia msaada juu ya hawa watu ili aweze kuwapiga vita Waislamu wa zama hizo kwa uchache wao. Kwa nini walipata nusura kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na kwa udhaifu wao, mpaka Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala an anawaambia jeshi lake, la yuhzamu alaikum maa annakum qaqa'a ma fikum, hamtoshindwa katika jeshi maadamu Qaqa'u yuko pamoja na ninyi. Kwa sababu gani? Ahsibuhu rajulun wahid ala alfi rijali, yeye yuko peke yake na muhisabu ni sawa na watu 1000. Kwa nini walifikia manzila hii? Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa hawa wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa usiku hawalali ila muda mdogo tu wa usiku, saata min layli, wanalala sehemu ndogo ya usiku, wanafanya ibada, wakiswali, wakimdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, na mchana wakiwa katika saum, lakini pia vile vile wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati karibu na alfajiri wanafanya kazi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Qala sahibu tafsir al-Muyassar Mfasiri wa tafsiri ya Al-Muyassara akasema, kana haulai alqaum almuhsinuna qalilan min al-layli ma yanamuna, hawa wema hawa walotajwa usiku walikuwa hawalali ila muda kidogo, wakifanya ibada, yusalluna lirabbihim, wakiswali kwa ajili ya Mola wao, qanitina lahu, wakimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi awakhiri al-layl qubayla al-fajr, wakati wa mwishoni karibu na alfajiri, yastaghfiruna Allaha bidhunubihim, wanamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha min dhunubihim, kutokana na madhambi yao walomkosea. Hii ilikuwa ni ibada yao ya yaumia ya kila siku. Kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ilikuwa usiku hawalali, wafanya ibada, na wakati wa karibu na alfajiri wanamtaka Allah msamaha kwa madhambi walomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bin nahari la yaakulun, na mchana hawali, wanadumu na saumu. Ndugu zangu katika imani, tutambue mambo yafuatayo. At-tayyibuna la tataghayyaru sifatahum, watu wema la tataghayyaru sifatuhum, watu wema, watu wazuri sifa zao hazibadiliki. Hatta law taghayyarat ahwalahum, hata kama hali zao zitabadilika, lakini sifa zao zinabakia kuwa ni zile zile. Falkarimu yadhillu kariman hatta law iftaqara, aliye mkarimu atabaki kuwa ni mkarimu hata kama atabakia ni fakiri, hana kitu, hamiliki chochote, lakini atabakia na ukarimu wake. Alkarim yadhallu kariman hatta walau iftaqar, aliye mkarimu atabaki na ukarimu wake hata kama atabakia yeye ni maskini. Lakini pia sio hivyo tu, walmutasamih yadhallu mutasamihan hatta law dhulima, na mwenye kusamehe atabaki kuwa ni mwenye kusamehe hata kama amedhulumiwa. Mwenye kusamehe atabaki kwamba mimi nasamehe hata walau dhulima, hata kama atadhulumiwa anasamehe. Hawezi kulala usiku ila amemsamehe kullu man dhalamahu, amemsamehe kila aliyemdhulumu. Hawezi kalala na kifundo, hapati usingizi, kila kifundo kinamshughulisha kama kiungulia. Hawezi akapata usingizi mpaka ahakikishe amemsamehe aliyemkosea. Hata walau dhulim, hata kama amedhulumiwa, anahakikisha halali ila amesamehe, na haupiti usiku ila amesamehe. Wabasharahumullahu biljanna, na Allah akawabashiria watu hawa pepo. Baadhi alwujuh jamilan hatta fi ghitabiha, kuna baadhi ya watu mashallah nyuso zao zinaonekana ni nzuri hata kama wamekosewa. Atatabasamu, atacheka na watu, atasalimiana na watu, atapeana mikono na watu, hata fi wakati zaman al-itab, hata kama wakati amekosewa, amefanyiwa makosa, ataonekana uso wake ni mzuri. Wa baadhi alwujuh maridhatun hata fi ibtisamatiha, na kuna baadhi ya nyuso za watu zina maradhi hata kama anatabasamu. Unamuona mtu anatabasamu, lakini ile tabasamu haina kheri hata kidogo. Yaani ile tabasamu anatamani tu akushambulie hata kwa meno yake. Kuna baadhi ya nyuso za watu anatabasamu ili hali yuko katika ghaidha, katika hasira. Unamuona anatabasamu, lakini tabasamu ile si ya kweli, haijatoka kwenye moyo, iko tu kwenye uso. Lidhan, kwa hali hiyo sasa, faljamalu yanbughu min a'maqi nufus la alaqata baina taqasimaka fil wajh. Uzuri unatoka ndani ya nafsi, wala hauna mahusiano baina ya mabadiliko ya uso wako. Kuna mwingine utamuona anatabasamu, lakini yuko katika ghaidha, amefunga vifundo vyake, hajasamehe hata makosa ya miaka 10 iliyopita anatembea nayo.
Makosa ya miaka 5 iliyopita atembea nayo, lakini unamuona yuko katika tabasamu. Kwa hiyo masala ya uzuri wa mtu hayaonekani tu kwenye uso. Uso wakati mwingine unaweza ukawa ni launu muzayyafa, inaweza ikawa ni rangi ya kukudanganya kama vile mtu ni rafiki yako, ni kipenzi chako, lakini idha wajada alfursa adharaka, akikupatia fursa anakudhuru, lakini unamuona anatabasamu. Ndugu zangu katika imani, qila li ahadi salihin, mmoja katika wema waliotangulia aliambiwa, naraka tutwilu sujudu kathira, mbona tunakuona unasujudu muda mrefu sana? Ukienda kwenye sijida, kwenye ibada zako za sunna, unasujudu muda mrefu. Hal ladaika humumun kathira, je, wewe una matatizo mengi ambayo yanakuumiza, yanakushughulisha kwenye moyo wako? Laiti ukienda pale unapoenda kwenye sijida, basi ndo unamueleza Allah shida hizo. Qala la, asema wala sina matatizo mengi, wala hakuna yanayoniumiza sana kwenye moyo wangu. Walakin ladayya ikhwanun kathir, lakini nina ndugu wengi. Mimi kwenye ukoo wangu tumezaliwa hasa tuko wengi, nina ndugu wengi sana, nina jamaa wengi sana. Sasa hawa jamaa wakad taahadna, na tumeshawekeana ahadi na jamaa zangu, anna naji minna yauma alqiyama ya'khudhu biyadi akhihi, tumewekeana ahadi moja kwa moja, atakayefaulu siku ya kiyama kama ataenda peponi amshike na mwenzake mkono, asiende peke yake. Kwa ndo maana ninapoenda katika sijida narefusha kwa ajili ya kuwaombea na wenzangu msamaha, ili nitakapoenda peponi tuende na wenzangu, wao wakienda peponi wanishike mkono. Tumewekeana ahadi, kila mmoja atakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aondoke na mwenzake. Ndiyo kile kinachonifanya mimi sijida yangu irefuke. Umewahi kuyawaza haya hata siku moja? Vipi nitaenda mimi peponi na mwenzangu? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Katika khutba ya Ijumaa iliyopita tuliyazungumza haya, uwajibu wako mbele ya mwenzako. Okoa nafsi yako na ya jamaa zako na moto wa Jahannam. Umemsaidiaje mwenzako kuvuka katika hichi kipindi, ili atakapokuwa wewe unaenda peponi na mwenyewe aende? Qala Abu Darda ahadu sahabatu aljalil, akasema Abu Darda ni mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema inni la ad'u li sab'ina min ikhwani, mimi nawaombea dua katika ndugu zangu yaumia, kila siku nawaombea ndugu zangu 70, nawaombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nawaombea dua fi sujudi, katika sijida yangu, usamihim bi asmaihim, tena ile dua nawataja kwa majina yao. Allahumma ighfir fulana ibn fulan, Allahumma arham fulana ibn fulan, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma kadha. Asema kila siku nahakikisha kwenye sijida yangu nimewatakia watu msamaha 70 katika ndugu zangu, na nawataja kwa majina yao. Lakini leo kuna watu hapa, mwenzake akitajwa, ndugu yake akisikia jina lake tu anapata kichefuchefu, kwa sababu amesikia jina la ndugu yake. Kaifa tunqidhuhu wa tunjihi minan nar, vipi utamuokoa mtu huyu na moto wa Jahannam ili hali anakutia kichefuchefu pindi akitajwa? Hata ukimuona unatamani upite njia nyingine, utamuokoaje na moto wa Jahannam? Masala ya kuokolewa na moto wa Jahannam yanahitajia natakatafu baadhuna ala baadh, lazima tupeane kampani baadhi yetu kwa baadhi nyingine. Ndio maana tukaambiwa almaru ala dini khalili falyanzuru ahadukum amma yukhalil, kila mmoja yuko katika dini ya rafiki yake, atizame mmoja wenu atamfanya nani kuwa ni rafiki yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man daa li akhihi bidhahri lghaibi, atakayemuombea ndugu yake hayupo na wala hajui kama ameombewa, Qala malikum muwakkalu, atasema yule malaku muwakkal, yule malaika alowakilishwa atasema walaka bimithlihi, na wewe umelipwa mfano wake kama ulivyomuombea. Wa inna duaa yu'manu alayhi almalak, dua yoyote ambaye malaika wanasema amin na wakasema walaka bimithli, basi la hariyun bil ijaba, ile dua ni nyepesi sana kujibiwa, ile dua inajibiwa moja kwa moja. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum maratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika unwani falinakun ala jaddatihim wa in abta'ana almasir, tuwe katika makusudio ya wema waliotangulia, hata kama sisi tutachelewa kufika, angalau tuwe nyuma yao, tufuate menendo yao, tufuate tabia zao, tufuate akhlaki zao, tufuate adabu zao, lakini tufuate na matendo yao pia. Unaonaje laiti siku ya Kiyama ukaitwa fulanu bun fulanu min ahli aljanna wabnuhu wa zawjatuhu min ahli an-nar wa akhuhu min ahli an-nar, ukaitwa fulani mwana wa fulani, wewe ni wa peponi, alafu mtoto wako na mke wako na jamaa yako na mzazi wako na kaka yako na dada yako wako motoni. Unajihisije? Unafurahi vipi na ile pepo? Kwa hali hiyo sasa, inna hajatana lilibada, hitajio letu katika ibada, kahajati al-ardhi lilmatar, ni sawa na hitajio la ardhi vile inavyohitajia mvua. Hitajio letu kwenye ibada katika kumwabudu Allah na kushirikiana na kupeana kampan ni sawa na hitajio la ardhi vile ina ardhi inavyohitajia maji kutoka juu mbinguni. Fala tahya alquluba illa bidhikri ghallami alghuyub, nyoyo haziwezi kupata uhai ila kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anajua mambo ya ghaibu. Lidhan fanahnu fi amassi alhaja ila taqwiya as-silatu billah, sisi tuna hitajio kubwa sana la kufungamanisha mafungamano yetu yawe ni madhubuti na ni imara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta nakuna min awliyaihi alladhina qala Allahu anhum, mpaka tuwe katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tambueni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana khaufu, hawana uoga, hawana wasiwasi wala hawana huzuni. Alladhina amanu ni wale walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu yattaqun, na wakawa ni miongoni mwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Athari iliyotoka kwa Jaafar ibn Sulaiman rahimahullahu ta'ala qal baka Thabit al-Labanan hatta kadat tadhhab aynahu bilbuka. Thabit al-Labanan alilia mpaka ikafika mahala macho yake yamekaribia kupofuka yamalizike kwa sababu ya kulia daima, muda wote atokwa machozi. Fajaahu rajulun yualijuha, akaja mtu mmoja kwa ajili ya kumpatia matibabu kwa sababu macho tayari yameingiwa na dosari. Faqala tabib, yule daktari alokuja kumtibu akamwambia, ualijuka ala an tu'tiyani shartan, na kutibu lakini kwa masharti, unikubalie masharti haya, uyapokee na uyafanyie kazi, mimi nitakutibu. Ashrutuhu alaik, hayo masharti na kuwekea wewe. Faqala Thabit, Thabit akamwambia, ala ayi shartin tutini, utanipa masharti gani ili niweze kuyatekeleza na nipone? Faqal ala alla tabki, ala alla tabki. Sharti la kwanza, usilie, macho yako yakauke, yaache kulia, usilie daiman, ubakie ukiwa hauna machozi kwenye macho yako. La tabki, usilie. Faqala Thabit, Thabit akasema, fama khairuhuma illam tabkaya, Fama khairuhuma in lam tabkaya, haya macho mawili yatakuwa na kheri gani kama hayatalia kwa ajili ya Allah? Kuna faida gani pia ya kupewa macho hayo kama hayatalia? Ama qala Allahu azza wa jal, hajasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya, pindi wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala waenda chini wakisujudu na wakilia. Kuna faida gani ya kupewa macho na yasilie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiye akasema mmoja, ama qala Allahu liauliyai, hajasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa mawali wake, yakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, wanaenda wakimsujudia Mola wao wanalia, lakini inawaongezea unyenyekevu mbele ya Mola wao. Lidhan saharu luyuni lighairi wajhika batilun wa bukauhunna lighairi faqdika dhai'un, macho kukesha yanalia hayamlilii Allah subhanahu wa ta'ala ni batil, hayana hofu na Mola wao. Lakini pia vile vile wabukauhunna lighairi faqdika dhai', lakini kulilia sio kumlilia Allah yamepotea pia. Kunyamaza macho hayatokwi na machozi kwa ajili ya Allah, hayo macho ni batil. Lakini kulia yakamlilia asiyekuwa Allah pia ni batil. Leo mtu anathubutu kulia kwa sababu timu yake imefungwa kwenye mubarayati, analia kwa sababu timu yake imefungwa, si yeye kwa fungwa, kwa sababu yeye si mchezaji, yeye ni mshabiki. Timu yake imefungwa, analia na anaweza asile nyumbani. Analia kwa sababu ametorokwa na mke wake, ameachiwa watoto wadogo, wanalia. Mwingine anahitajia kunyonya, hapo analia. Analia kwa sababu amefiwa, lakini hawezi kalia kwa kumkosa Allah, hawezi kalia kwa kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqikal mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma arda anil khulafa'il arba Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ridwanullahi alayhim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.